Ni wazi kabisa kama umekuwa ukimfuatilia Zari na umemjua Zari kwa muda mrefu, basi utatambua kwamba kuna ugomvi ambao ulikuwepo miaka na miaka kati ya Zari pamoja na Mange Kimambi, na rasmi ulianza mwaka 2016 kipindi kile ambapo tunamfahamu Zari kwa mara ya kwanza kabisa. Mange Kimambi alikuwa mpendi Zari na ugomvi wao ukaanza hapo basi, na ilipofika 2018 kuna muda wakaanza kutukaniana hadi watoto zao. Zari anawatukana wa Mange na Mange anawatukana wa Zari the Boss Lady. Lakini ukiachana na hapo, mwaka jana at least kidogo kulikuwa kumetulia na kulikuwa hakuna ugomvi sana kati ya Zari pamoja na Mange Kimambi, na kwa bahati mbaya zaidi leo ugomvi huu umeibuka rasmi kabisa kati ya Zari pamoja na Mange Kimambi. Mange hajawahi kumkubali Zari hata siku moja. Sasa shida ni kwamba kuna video moja ambayo Zari aliweza kuipost kupitia akaunti yake ya Instagram. Hii video imeleta gumzo kubwa sana Instagram na ni kutokana na muonekano wake mpya wa sasa hivi wa Zari the Boss Lady. Inasemekana Zari amebadili shepu lake. Zari tulimjua siku za nyuma na Zari ambaye tunamuona sasa hivi kuna utofauti mkubwa kabisa kwenye swala zima la shepu. Sasa kama unakumbuka vizuri kipindi kile ambacho Zari amekuja Tanzania, alipofika kwa mama Diamond Platnumz, mama mzazi wa Diamond Platnumz akamuuliza, mbona sasa hivi umekuwa mnene sana, umenenepa? Na kiukweli alikuwa mnene, ana manyama uzembe mengi na nini. Zari akasema nimekuwa hivi kwa sababu ya kukaa ndani muda mrefu, hatufanyi mazoezi kutokana na issue nzima ya corona. Hivyo Zari alijiachia sana, lakini aliahidi kama akienda tena South Africa basi ataanza kufanya mazoezi na kubadilisha kabisa muonekano wake. Na hili ndilo ambalo tunaliona sasa hivi. Zari anafanya mazoezi sana, anakula diet nzuri na vitu kama hivyo vinasaidia vizuri kabisa katika kubadilisha muonekano wake, na hivyo ndivyo vitu pekee ambavyo Zari anadai anavifanya ili tu kuweza kubadilisha muonekano wake. Lakini sasa hivi Tanzania tumeona mastaa mbalimbali wakifanya juu chini kubadilisha mionekano yao kwa njia ya surgery, na hivyo ndivyo ambavyo Zari inadaiwa kwamba amefanya surgery ili tu aweze kubadilisha muonekano wake. Basi moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi ameandika maneno yafuatayo. Amesema, breaking, Zari amemwiga Hamisa na yeye amefanya surgery ya makalio na kubana kiuno. Na kabla hujabisha, naomba ukaangalie video nzima, haki inatetemeka mwili mzima, ametisha jamani. Tatizo hajatokea kama Hamisa. Aliponimaliza ni aliposema we working out. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi akielezea kwamba namna gani Zari anajaribu kutuaminisha Watanzania kwamba anafanya mazoezi huku hakuna cha mazoezi wala nini, ili umbo lote amelipata kwa njia ya surgery, na dhumuni la Zari kufanya hivi ili tu aweze kuwa na mwonekano kama wa Hamisa Mobetto. Hivyo ndivyo ambavyo Zari amefanya, na haya ndio maneno ambayo Mange Kimambi anatuaminisha Tanzania kama ni kweli Zari amefanya surgery, na uthibitisho ni hiyo video ambayo inaonekana hapa. Kiukweli umbo la Zari la sasa hivi lina tofauti mkubwa sana na umbo la zamani ambalo tulizoea. Tulizoea Zari ni ana umbo la kawaida, lakini sasa hivi ukiangalia tumbo lake, kiuno chake kimeingia ndani na makalio yamejitokeza kwa sana. Ni tofauti kabisa na yule Zari ambaye tulimzoea siku za nyuma. Hii yote inasemekana kwamba anafanya tu ili aweze kuwa na muonekano mzuri kabisa kama wa Hamisa Mobetto. Hamisa ni kati ya watu ambao wanaaminika kuwa na mionekano mizuri Tanzania, lakini pia inasemekana na yeye kuna muda alifanya surgery ili tu aweze kubadilisha muonekano wake, aweze kuwa mrembo na aweze kuvutia watu wengi. Sasa hivi swali linakuja, Zari anafanya haya yote kama ni surgery, kama ni mazoezi, ili kitokee nini? Pale chini kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Zari anafanya haya yote ili tu aweze kumvutia Diamond Platnumz, ili tu aweze kumvuta Diamond Platnumz, aweze kuvutiwa na makalio, aweze kuvutiwa na kiuno, aweze kuvutiwa na muonekano wa jumla wa Zari the Boss Lady. Tazama kwa makini kabisa hizi video, na je, unahisi ni kweli Zari anafanya hivi ili aweze kumvutia Diamond Platnumz? Hapo chini kuna sehemu ya comment, utaandika comment yako yoyote na moja kwa moja utamshauri Mange Kimambi kuhusiana na issue nzima ambazo amekuwa akiongelea recently, na amekuwa akimtafuta Zari maneno sana.
tangu mwaka huu ulipoanza 2022. Lakini mpaka sasa hivi tunasubiri kuona Zari atajibu nini kuhusiana na issue nzima ya Mange Kimambi kusema kwamba anabadilisha shepu na vitu kama hivyo. Hapo chini naomba uweze kuandika komenti yako. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Lakini pia nimesahau kuna comment moja ya shabiki hapa anasema maneno yafuatayo. Kuna hii comment inasema, nilijua tu Zari hawezi kubali kubaki nyuma, kwamba hawezi kubali kuona wakina Hamisa wanabadilika, wakina Tanasha wanabadilika, na yeye kwa nini asibadilike? Lakini pia kuna comment ya pili hapa inasema, mimi tu ndio nina bapa jamani. Na huyu hapa anasema tatizo tako lake lipo juu kama stuli ya counter. Hizi ni comments mbalimbali, lakini pia amwige Hamisa, kwani Hamisa ndo wa kwanza. We dada vipi ukimchukia mtu? Hapana jamani. Kuna mwingine anasema breaking news wapi tena wakati hii hapa ni surgery ya 50, kwamba Zari amefanyiwa surgery zaidi ya 50 hadi sasa hivi. Kuna story za mara ya kwanza kabisa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Zari amebadilisha muonekano wake wa sura, aweze kuwa na sura ya kibinti zaidi. Hivyo watu wanasema kwamba hii ni surgery au huu ni upasuaji zaidi ya 50 wa Zari kufanya. Asante sana, naitwa Hansi. Endelea kutazama video pamoja na habari mbalimbali kutoka Hot Chamber TV.